Usiogope, usiogope, ushafika kwa mganga Kamaliza. Vua viatu na unarudi kinyume nyume. Unaingia ukiwa umerudi kinyume nyume.
Usiogope, usiogope, ushafika kwa mzimu Kamaliza, shida zako zote zinamalizika hapo. Usiogope, unaweza kuketi mama. Usiogope, unaweza kuketi. Usiogope, ndo mzimu Kamaliza ushafika mama, usiogope. Usiogope, usiogope. Ushafika kwa mganga Kamaliza. Hapa kila kitu kinamalizika. Yamarera, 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 yamarera. Usiogope mama, usiogope, usiogope, usiogope. Karibu, karibu, karibu mama, karibu, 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 ushafika kwa mganga Kamaliza. Shida yako mama.
Mganga, mimi nimekuja na shida. Kuna kijana mtoto wa bradhangu amenisumbua akili, hata yani nakorogeka kabisa. Kuna watoto wangu mimi hawana kazi, lakini yeye ndo mwenye kazi. Lakini nikimwambia fanya matatizo yangu, yanipeleka huku huku. Sasa mimi nachotaka mganga, nataka unifanyie kule kazini, nataka afutwe kabisa, aje akae pale nyumbani kama wale watoto wangu. Tuendelee kukaa pale pale nyumbani kwa sababu namuona yuaringa sana, na mimi nilitokea ni mdogo mpaka sasa ameshakuwa baruba, lakini hanijali kabisa siku hizi. Nataka unisaidie mganga, nataka unisaidie mganga.
Kazi ndogo sana hiyo, kazi ndogo sana kwa mganga Kamaliza.
Nisaidie mganga, nisaidie sana. Nataka hata huu mwezi usiishe.
Kazi ndogo.
Nataka huu mwezi usiishe kabisa, arudi nyumbani.
Leta kipato chake. Kazi ndogo sana.
Nataka unisaidie. Nisaidie.
Imemalizika hiyo kazi yake, ni siku mbili tu.
Mimi nataka arudi pale nyumbani. Akae pale pale. Nikimwona pale nitasikia raha sana mganga. Nataka huu mwezi usiishe, huu mwezi arudi pale nyumbani.
Kwa Kamaliza kushindikane kitu.
Kabisa, atolewe kabisa.
Kwa Kamaliza kushindikane kitu.
Nisaidie sana mganga.
Siku mbili tu anarudi nyumbani. Sasa ninaenda kukukabidhi dawa, naenda kukupatia dawa. Dawa hiyo Akishafika nyumbani unamwekea kwa chakula na anakuwa arudi tena kazini.
Sasa nitamwekea peke yake pamoja na wale wenzake.
Unamwekea peke yake Kibakuli chake cha kando.
Peke yake. Sawa.
Kazi yake imekwisha. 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 Aminia kwa mganga kamaliza.
Nataka asirudi kabisa, akae pale pale nyumbani. Kwanza nataka akorogeke, akae kama yojielewa, kama hajielewi.
Nimemmaliza huyo. Ndo ninamkoroga hivyo.
Kwa sababu hata sasa hivi majirani wanicheka, watoto wangu wako pale ndo.
Usichungulie mama. Kazi yake imekwisha. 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 Kazi yake imekwisha huyo. Weka mali ya mganga. Weka fungu la mganga mama.
Ngapi mganga?
Weka tu 300. Unaweza kwenda. Unarudi kinyume nyume. Samarara, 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 samarara.
Sasa mama Kimodi naye yaani mpaka sasa hivi hata hajafika. Mambo ya wanawake haya kuchelewa kila saa. Hapatikani, sijui ni network. Sasa basi atakuwa amechelewa wapi huyu? Acha nimsubiri, pengine huenda akawa yuko njiani yuaja. Nyingine. Aniletee hizo pesa, najua anaweza fanya maneno yangu yakawa kamili kabisa. Nikinisawazishia zile yani mapeni yangu ile 10,000 sawa. Nitakamilisha ile miradi yangu na zile shughuli zangu, sababu mambo sasa magumu kweli yani. Sasa watu kama hawa ndio ambao tunahitaji kwenye maisha. Si unakaa na mtu bila kumkuwa msaidiane kimaisha, yeye ndio ataka hela mara kwa mara kwako, hela mara kwa mara kwako. Lazima msaidiane. Lazima msaidiane bana. Chelewa, unajua wanawake nao kwa kujipamba pamba. Nimeweka kweli yani. Na mama Kimodi.
Naam.
Salamu. Wa alaikum salam. Vipi bana?
Salama sina.
Nilikuwa nadhani hata hutafika bana.
Kwa nini? Sasa ilikuwa ni ahadi.
Si ndio, lakini sasa nashangaa mwenzangu anchelewa ama anshikwa na udhuru nini?
Ah, hata sio hivyo.
Niambie.
Simu ndio ilikuwa imezima. Nashukuru Mwenyezi Mungu, vipi na wewe?
Si unajua nashukuru bana, nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Yale matatizo ndio niliyokuambia.
Ah, usijali, hao ndio ya Mungu ndugu yangu.
Matatizo yale nitakuwa najua kuna biashara yangu nyingine ile Imefifia sasa nataka nijaribu kuiamsha. Ndio maana nikakuita nikasema tukutane kwa ile miadi yetu.
Ile ulioniambia ile siku?
Naam.
Okay.
Sasa unisaidie na 10,000. Najua si lazima tunasaidiana mimi na wewe bana.
Kweli ni kweli.
Si unaelewa tena. Sasa unajua masuala haya nikasema acha nisubiri mwenzangu tusaidiane. Ndio sasa sijui kama amekutumania yule.
Ni vizuri. Ni vizuri sana. Bado hajanitumania. Hajanitumania. Kwa sababu alimpigia simu jana tu jioni.
Mbona?
Kaniambia mama naweza kuja, iweza kuja leo. Asipokuja leo hii mchana jioni lazima atakuja.
Sasa mimi nataka nielekee hivi. Lakini mimi nashukuru kwa ile miadi tumepanga, bora tu iwe ni kesho isipite.
Haizi pita kesho.
Ni sawa bana.
Haizi pita.
Mama Kimodi bana.
Asemaje?
Sawa, mimi naomba tufunge ndoa inshallah.
Itakuwa jambo la heri.
Unajua.
Kaka. Mambo vipi bro? Uko fresh? Ah, safi safi.
Umeletea nini?
Ah, usijali, yani kuna mazuri kibao yani. Asante sana bro. Vipi lakini? Umekuwa mkubwa kweli kaka eh.
Mimi najiona bado sijakuwa.
Ah, usijali. Shangazi yuko wapi shangazi?
Mama. Mama.
Abe.
Ah.
Kaka ndo.
Jamani mwanangu huyo.
Shangazi.
Dume langu laingia.
Yaani nimefika shangazi, nashukuru Mungu. Shikamoo shangazi.
Marhaba, hujambo?
Ah, mimi nashukuru Mungu. Ah, usijali, sawa.
Hayo mambo mengine. Nenda peleka mabagi ndani huko mwanzo.
Peleka.
Baadaye shika na begi.
Modi yuko wapi Modi?
Modi!
Naam mama.
Lete viti viwili.
Naona mazingira hapa yako safi kabisa.
Sasa twashukuru na Mwenyezi Mungu ametujalia.
Naona mpaka mahindi yamekuwa vizuri na yananawiri kweli.
Ah, kaka.
Ah, Modi. Modi umekuwa mrefu Modi wewe. Ah, uko salama lakini?
Salama.
Ah, safi kabisa.
Karibu, karibu.
Najua Mungu Baba ndiye Mwenyezi. Sura, uzuri na mvuto wako unaonekana na tabia za Kiswahili. Cha ajabu ni kwamba una sifa na roho za kibahili mama. يقال في العوالي حبيب، يقال في العوالي عساد، يقال في العوالي حبيب، يقال في العوالي عساد، يقال في العوالي حبيبي nakupenda sana. يقال في العوالي حبيبي. Ah, Mama Kemodi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali yako? Ah, wanishtua bana, utakuja niona pressure mwenzio.
Salama pia. Awe nawe kushtua kwa kila siku.
Haya, niambie bana.
Niko sawa vipi?
Sawa, sawa kabisa bana. Mimi hata alikuwa na shughuli zangu, najua upande wa nyuma kidogo kwa vuja.
Kama mwenyewe uko busy.
Karibu ndani. Karibu ndani bana.
Asante.
Karibu.
Hata sitakaa.
Kwa nini tena? Si mimi najua ndio umekuja nyumbani hivi upumzike. Haya. Sasa natumai ujio wako umeleta ile amana yangu, sio?
Mambo mabaya ndugu yangu.
Ha, kivipi tena?
Yule mtoto kaja. Wajua kule kazini saa hii alifurushwa.
Salala. Kwa hivyo sasa ina maana yale mambo hayatafanikisha.
Sidhani.
Kwa sababu mimi najua ile biashara zangu nilivyokuambia mara kwanza kwamba nimesimamisha, nahitaji wao shilingi 10,000, haya ni kwa ile biashara.
Ni kweli. Uliniambia, lakini si pia mimi nilikwambia kuhusu yule mtoto. Ndio hivyo sasa.
Nafahamu kabisa, hata ukaniambia yuaja mwenyewe, hata tuma yuaja mwenyewe.
Ehe, sasa ndo alipokuja ndo akaja akaniambia matatizo. Nikaona afadhali nije nikuelezee kuliko kwa kule hujui lolote, wajua pengine utaletewa maana. Na ndio hivyo sasa.
Ah, salala. Okay, ni sawa, hakuna shida.
Ah, sawa, acha mimi nirudi. Nilikuwa nimekuja kupa hizo habari tu.
Lakini sasa hivi wewe rudi, lakini mimi sina siku mbili tatu mpaka nitafika. Kwa sababu hata kijana mwenyewe na muda sijamuona, ile kumsalimia pia kumjulia hali.
Ni sawa. Ni kweli. Ni sawa.
Ah, inshallah khairi bana.
Amin, acha nirudi.
Ah, sawa sawa.
Ona bro. Hii pombe tumeanza kitambo.
Ah, vipi watu wangu, inakuwaje?
Oh, ay, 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 ay.
Ah, mko poa?
Tuko fresh.
Naona mmetulia hapa, mnakula mazuri kweli yani.
Ni wewe. Ni wewe Bon Town.
Tunajua tuko town, tuko mtaani sisi.
Bon Town.
Ah, safi kabisa, safi.
Bon Town.
Umepotelea wapi mtu wangu?
Ah, nipo tu mtaani.
Mm.
Naona mnapiga piga tu hapa. Ah, safi.
Wajua tumeona heri tuje tutulie hapa kivulini kidogo.
Ah, ni sawa.
Dingi hilo.
Unajua sasa kwanza baridi hii ukipata nini unasikia fresh kweli yani.
Huu ni bosi eh?
Dingi hilo.
Eh?
Huu ni bosi eh?
Tangu 2017.
Mm.
Dingi hilo mwanangu.
Ah.
Lazima mpige mboko.
Ah, sawa.
Asante sana.
Pige mboko, pige mboko.
Sawa.
Asante sana.
Dingi hilo.
Eh?
Uko poa brother?
Ah, niko fiti kabisa.
Sawa. Wajua mimi sina ufahamu naye kidogo, penginepo long days.
Ah. Jana nilikuwa hapa, jana.
Vile kunipotea.
Mfahamu.
Ah, asante sana, asante sana.
Huyu chenga chenga huyo. Ay. Hakuna mahali haingii.
Eh.
Ehe.
Oh, ndio maana lakini na.
Mpengine. Inaonekana na kiu. Mpengine. Pengine.
We, kaka.
Eh?
Wasema huu mchepa.
Huyo. Huyo anaitwa chenga chenga.
Huu uko na umuhimu wake
Huyu.
Flash.
Flash.
kwenye mwili huu.
Mambo yake hayo.
We, lazima tuwe nacho. Ah, sawa, haina shida. Kama ni mchepa.
Jiangalie. Jiangalie. Ya ngapi hiyo? Kaka.
Eh?
Ya pili hiyo.
Ah, nikoroge rafiki yako eh.
Dingi huyo. 2020, 20, sasa imefika 20 ngapi sasa?
2022.
Aha.
Eh.
Ah, ano.
We.
Anamwaga.
We. We, we, waseme bosi
Anamwaga.
Iko sawa kabisa.
huyu. We,
Kwa sawa.
Iko sawa kabisa.
we bro.
Nimbwekee tena.
Waseme bosi.
Huyo.
Ala kidu.
Dingi huyo.
Huyo dingi huyo.
Huyu bosi we bro.
Na pengine ama ni ya nani?
Manzi, hebu piga kidogo mwanzo sababu
Ah, okay, sawa, haina shida.
tulia. Huyu bosi, tulia bosi.
Unajua baridi hii unafaa upate nini mwili uactivate kidogo, unaona?
Mkweli nakubali.
Ah, mko poa lakini wazee hapo ndani? Ah, safi safi. Safi.
Niambie mshefa lakini.
Ah, nashukuru Mungu wangu.
Uko sawa?
Yaani napenda sana.
Niambie za unakotoka, sijui ni mjini, sijui
Ah, boy.
Ah, ni mimi
Shika yako boy.
uko mtani.
niko mtaani yani. Niko mtaani.
Sasa huu ni bosi.
Huyo dingi huyo, mbona sikuelewi? Kwani si nimekwambia hapo awali?
Sababu kwa hivyo wajua kuniambia dingi kama nikoroga, sababu nataka nimuelewe dingi kivipi ana pesa.
Muulize.
Ah.
Muulize.
Yaani bro, yani kiukweli yani mimi hela niko nazo, unaona?
Uko na pesa?
Ni vile tu sipendi kujionyesha sana.
Nakubali. Ndio pia mimi nimekubali sababu vile ulivyo, lakini okay, la kushangaza ni kwamba okay, wacha mpigie nyingine.
Mbona lakini piga
Mpe
Nipe nyingine, nipe
nyingine.
nyingine huyo brother, huenda tuka
nyingine.
Sasa mambo ndo hayo sasa.
Mimi nitawanunulia hapa,
mpe nyingine.
Wacha wacha kuuliza uliza
nitawanunulia hata.
Sawa.
mambo.
Itabidi kwengine tuingiliane na maswali.
We boy.
Sababu bosi namuona basi wa mimi na haraka haraka eh.
Huyo tabia yake.
Angalia, mimi
Kaida yake eh.
Tabia yake.
nitaleta hapa hata mtungi, yani hata usijali tu. Yaani wewe nipe tu alafu mimi nitaleta pia.
Leta mtungi.
Huyo dingi fulani huyo.
Piga ya tatu tumuone huyu. Anasema ataleta mtungi mzima sasa.
Nitaleta.
Ngoje. Ngoje.
Mi kuna siku
Lakini wamjua wewe bro.
nakwambia, mi kuna siku nichakaza mtaa.
Amesema umpigie ya tatu ataleta mtungi.
Mle jamaa.
Ah, usiweke, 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 usiweke.
Dingi usilewe, sije ukalewa.
We kaka.
Eh?
Huu bosi wako mbona hataki hata mrija? Na hii hata amekuja tu kufumania. Hajaweka hata chupa.
Tabia yake.
Hata unaweza nipa tu nyingine ndo niwe sana nyinyi.
Hatutaki mambo na tabia hapa bana. We. Hiyo sasa wacha ije kwangu mwana. Usimregeshe. Huyu ngoje tunampangia kazi.
Ki bro.
Wacha tumpangie kibarua huyu bana. Bosi huu bosi wako sasa tuta.
Itisha na wewe basi hata mboko mbili wewe na wewe namna gani?
Sasa hii sina pesa lakini nikipata nita.
Ah.
Unaona bosi wako wasema bosi wa msifu kweli.
Ni kweli.
Tena unakubaliana na yale yangu tena. Wewe umemsifu tena unasema ni kweli nakwambia.
Ah, nakwambia ni kweli namsifu.
Hana kitu.
Namsifu kwa sababu namjua huyu.
Ni bosi.
Si shangazi yake ni nani yule?
Oh, angalia bro, angalia.
Wewe umjui? Yule
Wewe tu ikitoka kwako tu ije kwangu tu tafadhali yani.
Muislamu sana.
Yaani ikitoka kwako ije kwangu yani.
Yaani ameshika dini mpaka pombe hataki kuiona. Hataki kuona hata bwana, sielewi.
Hela ipo, hela ipo.
Ngoje.
Lakini mpango wa kando anao.
Uko na mpango wa kando?
Tatizo ni yule.
Oh.
Hataki kuona mambo.
Muswalihina ile mbaya. Anza swalati lakini ana mpango wa kando.
Umemjua? Umemjua? Wacha mpango wa kando hata kwa mganga ako tayari.
Yaani mimi sielewi lakini mkinipa tu mimi nitasikia raha tu yani. Yaani nipeni tu.
Baba, mmepewa sana mjomba.
Yaani nasikia roho yangu inaenda mbio hapa, nipeni.
Nunua hata kama chupa mbili tatu basi mjomba.
Cheki. Sasa hii tukimpa usimpe tena mpaka alete pombe.
Sawa.
Ukimpa tu.
Nimpe ama nisimpe tena?
Asa impe mara mwisho.
Ah, mbona?
Amesema ataleta mtungi, hajaleta, tumempa tatu akasema mtungi. Sasa hii asema apewe tena, mpe. Mpe tumuone, huyu bosi wako ataka kutukoroga huyu.
Mlija.
Jamani, mara mwisho tena.
Uba wake hapendi hata mrija. Ujue huyu mjamaa wamjua wewe ulimjua kitambo ndio ulikuwa ukimjua ni bosi, lakini huyu sasa hii ashakuwa box.
Mlija pole pole mjue.
Oi bro.
Sielewi. Sasa bro, itabidi unyanyue.
Sasa wewe wajua utatatiza kitu kimoja.
Mbona nawatatiza jamani? Mbona nawatatiza?
Wewe umesema ya tatu ulete mtungi.
Si tutakunywa vizuri jamani.
Haya, tukakupiga ya tatu, saa hii umesema ya nne. Tumekupa ya nne. We mwenye kuuza yuko pale bwana. Usitutatize kama unatuletea viswahili, we lianze bwana.
We kuza, mwekuza.
Si tunakunywa vizuri kama mandugu jamani.
Hakuna cha vizuri wakati wewe unakula migongo ya watu bwana bro.
Sisi ni mandugu, unaona? Inaitwa bro, yani
Nakwambia usitutatize kimaisha wewe.
We nyanyuka bwana.
Kama ilikuwa kitambo wewe wajitia ni bosi, sasa ni boxi, we lianze mtu wangu bwana.
Unalia nini wewe?
ah, bro bana, unaharibu ndugu yangu, unaharibu.
Cheki. We tumpe safari huyu bwana.
We kumbe huyu we umeshamsoma huyu sio?
Wewe tukuenue. Huu ni mkorogaji. Wewe wasema ni bosi, ni boxi hili.
Umemsoma?
We
Ah,
Ay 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 ay.
kaka.
bro, si tunakuja kama mandugu bro.
We tafadhali Tujaribu kumuondoa huyu bana. We, usitutatize kimaisha nawe.
Tunakunywa kama mandugu bro.
Nyanyuka, nyanyuka.
Tukuja kuenjoy hapa Christmas bana.
Tunakunywa kama mandugu ndugu yangu.
Wewe wasema ni boss boss, kumbe box.
Mbona mwenzako hata hana matatizo huyu?
Sasa wewe cheki.
Pombe si langu, utakuwaje na matatizo baba?
Cheki. Wajua nini? Kama vipi mwanangu?
Pombe sio la kwangu baba.
Enuka tu pole pole kabla huja nani bana.
Lakini bro, basi ya mwisho ndugu yangu.
Nenda bana. Hakuna ya mwisho bana.
Wewe kaka, changanya.
We, si amesema kwamba ni mtungi. Mtungi.
Changanya tayari ushakula, atakudai huyo.
Ya mwisho tu ndugu yangu.
Mama yangu.
We.
Nitakuja kununua pombe hapo utaniomba nitakukataza wewe.
We. We kaka. Wacha we nenda bana.
Bro.
Oe, cheki. Naona wewe tulikuwa tutakorogana kweli mwanangu.
Oh, cheki.
Cheki, wacha tu nikupeleke home sababu nakuona hata njia ya nyumbani wewe jue.
Oe, si lakini si
Hebu we twende zetu mwanangu.
Wewe peleka.
Wewe acha kujitia si waelewa.
Enda nyumbani. Tatizo nini?
oh, cheki.
Hapa ameshikana na wakali kukuliko bana.
Sasa unang'ang'ania nini bosi?
We jianze mwanangu. Wewe jipe shughuli bana.
Yeah, kama mimi nitahakikisha kila mtu amenipa heshima yangu mimi kama mimi. Nadhani mnaniona mimi mchezo mchezo, niko na akili yangu timamu, akili yangu iko sawa. Mimi lazima watanijua, lazima watanijua kuwa mimi ni nani. Ah, Mzee Mtemi. Mzee Mtemi, naenda kumwongelesha Mzee Mtemi anipe hela, niende niwaonyeshe kuwa mimi niko na pesa. I have money. I'm a learned person. Wananiongelesha mimi vibaya kwenye pombe. Pombe, what is pombe? Ah, Mtemi. Mtemi, habari yako Mtemi?
Nzuri. Majaliwa.
Naam.
Mbona saa hizi tena?
Ah, Mtemi, acha nikwambie kitu kimoja Mtemi. Unajua wewe mzee nakuheshimu, sawa? Nakuheshimu na tunaheshimiana. Mimi Mtemi, kuna watu wananikosea heshima huko.
Kina nani tena?
Kuna watu wananikosea heshima mimi wanijui. Mtemi, wewe ndo unanijua peke yake. You know me very well. Unanijua. Lakini watu wanakuja wananikosea heshima, wananiongelesha mimi vibaya. Nasikia kuumia, sawa? Nasikia lakini nikasema acha niende kwa Mtemi, niongee na Mtemi. Mtemi ndo ananisaidia kunitolea mimi hizi shida zote ambazo napitia.
Ah, shida gani tena?
Mtemi, si mimi nakuheshimu na wewe si unaniheshimu, si wewe nakusaidia,
Kabisa. Kabisa. Tunasaidiana.
tunasaidiana, si ndio?
Sawa.
Mtemi, nimekuja nataka unisaidie na elfu ngapi? 2,000 peke yake.
Majaliwa.
1 2.
Majaliwa.
Naam, naam, Mtemi, naam.
Majaliwa. Sikiza. Mbona hizi 2000 unazitaja kama ambaye ni shilingi 2?
Kwa sababu Mtemi hakuna mtu mwingine kwanza ananisaidia kama sio wewe. Na huu mtaa wote hakuna mtu ana pesa kukushinda.
Tatizo lako Majaliwa, sikiza Majaliwa.
Hela uko nayo Mtemi, najua utanisaidia, huwezi niangusha.
Tafadhali. Tatizo lako Majaliwa ni kwamba ninapokopesha Hukumbuki kabisa kuregesha hizo pesa. Ni pesa ngapi mimi nakudai?
Mtemi, nilikwambia mimi niko na kazi, sawa? Nitarudi kazi, nitafanya kazi, nitakutumia pesa yako cash.
Kwa nini wachukulia hizi pesa zangu hazina kazi? Eh? Majaliwa.
Sikiliza bwana.
Kile kupa pesa wewe unaenda kulewa.
Sikiza.
Hukuwa hivyo kwa Majaliwa wewe.
Mimi niko na pesa nyingi sana. I have a lot of money, sawa?
Na kwa nini kama kuna pesa kwa nini uje kunikopa?
Nikirudi kazi mzee Mtemi nitakuletea pesa yako. I'll send you your money. Cash money.
Badilika Majaliwa, badilika Majaliwa.
Nipe 2000 mzee Mtemi, sitaki mambo mengi. Nataka kuonyesha wala pumbavu kwa mimi ni nani.
Hiyo haiwezekani bwana Majaliwa. Kila kukupa pesa wewe unaenda kulewa. Umekuwa kituko katika mtaa.
Ah. Kwa hiyo pia wewe mzee Mtemi unakuwa kama wengine, si ndio?
Wacha matusi Majaliwa, wacha matusi.
Wananiongelesha vibaya, unaanza kuniongelesha vibaya. Unaniongelesha vibaya mzee Mtemi.
Sijakuongelesha vibaya lakini nakwambia ule ukweli.
Nipe pesa, nitakulipa pesa yako.
Pesa sikupi Majaliwa kwa sababu nakudai pesa zangu.
Kwa hiyo unanipa ama unipi?
Sikupi pesa Majaliwa.
Nipe pesa.
Sikupi pesa Majaliwa, naondoka hapa kwangu.
Ah, wayo Mtemi wewe. Hey! Mtemi pia wewe unaanza kunifukuza kama wengine, si ndio?
Sijakufukuza kama wengine lakini Majaliwa jitahidi bwana. Wewe unachukulia hii pesa yangu ni ya kuchezea.
Wewe mzee, nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani katika wazee wote nilikuwa nakuheshimu. Lakini sasa naona unaanza kunikosea heshima.
Tafadhali Majaliwa.
Unanikosea heshima mzee Mtemi, si ndio?
Majaliwa.
Nipe pesa niende, nipe pesa niende.
Kama ni pesa hupati Majaliwa, hupati.
Ah. Unanifukuza, si ndio?
Nenda zako Majaliwa, kama ni pesa hutapata bwana.
Ah, sawa.
Pesa yangu wewe unachukulia kama ni ya kuchezea.
Sawa.
Kile kupa pesa wewe unaenda kulewa.
Ah, sawa. Kwa hiyo starehe zangu zinakuhusu nini wewe? Starehe zangu zinakuhusia nini? Zinakuashia nini kwanza starehe zangu?
Hazinihusu lakini tafuta pesa yako leo na pesa yako.
Nipe pesa, nipe pesa nitakupa pesa.
Hupati pesa. Tafadhali Majaliwa, tuelewane.
No. Sasa fanya hivi.
Kama ni pesa hutapata.
Ah, sasa ile pesa yako ambayo unanidai sikulipi.
Ni sawa, lakini kama kuongezea pesa siwezi ongezea deni juu ya deni Majaliwa.
Sikulipi pesa yako wewe, sikulipi, sikulipi, sikulipi.
Ni sawa, lakini hapa kwangu ondoka Majaliwa tafadhali.
Mbona niondoe? Kwanza nipe ugali nikule, unanifukuza kwa nini? Wewe
Umeleta mpishi wewe?
unasema nini?
Umeleta mpishi akupikie hapa?
Unajua mzee, unajua mzee Mtemi naweza kukutandika na hapa ni kwako. Unajua hivyo?
Rafiki yangu Majaliwa.
I can beat you thoroughly.
Badilika Majaliwa. Sawa. Badilika ndugu yangu.
Usiniguse, usinitouch, sawa? Tusalimiane kwa miguu, kwa miguu, sawa? Don't touch me.
Majaliwa.
Don't touch me. Don't ever touch me.
Tafadhali nenda nyumbani ukajipumzishe.
Hey, usinigusa mzee Mtemi. Ai, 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 nitakutandika. Unaninyima pesa na unanigusa wewe, wewe, don't touch me. Ukinipa pesa unaweza nigusa venye unataka, lakini sasa don't touch me.
Majaliwa. Mimi naona pale ilipofikia tutakosana sasa.
Naenda. Tukosane, yes, tukosane. No, tukikosana mimi nitakutandika, nikuchukulie pesa yako na utalia. And hautanipeleka mahali popote.
Ni sawa. Kwa hivyo umeamua tukosane?
Tukosane, tukosane, ndio. Tukosane. Lakini kabla sijaenda, ngoja kwanza nikwambie. Acha nikwambie, sawa?
Aniambie.
Wewe mzee Mtemi, wewe unaninyima mimi pesa.
Taratibu kidole na macho.
Wewe.
Taratibu kidole na macho.
Hey, wewe.
Kwa nini rafiki yangu anataka tukosane lakini?
Usiniongeleshe, sawa? Usiniongeleshe.
Majaliwa.
Mimi nimeenda.
Fanya hivi. Nenda kajitulize afu baadaye unipitie.
Nimekwambia usiniguse, sawa? Wewe pesa uko nayo. Wewe tu ni kula kutengeneza kitambi peke yako, wengine tunakonda, si ndio?
Sasa ni yangu pesa natafuta mwenyewe.
Shauri yako. Mimi nimeenda.
Na pesa yangu nilipe Majaliwa. Pesa yangu na kudai 12,000 unilipe.
Pesa sikupi ngo, ungenipa pesa nyingine ningekulipa, lakini sasa hii usihesabu kuwa unanidai pesa yako wewe.
Hesabu kuwa unanidai pesa yako.
Majaliwa.
Na kwa taarifa yako nitakuja hapa nitakuonyesha kitu wewe mzee Mtemi, wewe hutaisahau wewe maisha yako yote.
Tafadhali Majaliwa, nakupa siku hizi 2 uniletee pesa zangu.
Hatuna siku ngapi wewe?
Siku 2.
Wenzako alinipa masaa mawili na siku hakunifanya kitu. Unanipa siku mbili. You are better mzee. Mimi naenda
Nenda zako bwana Majaliwa. Na pesa yangu unipe, acha madharau Majaliwa. Pesa yangu unipe.
usiwahi ongelesha wewe kwenda huko na
Hapana, pesa yangu unipe. Pesa yangu unipe Majaliwa.
unataka vita, unataka vita, si ndio? Unataka vita.
Pesa yangu unipe Majaliwa. Puzi kabisa huyu kijana.
Samahani mzee. Shikamoo mzee.
Marhaba.
Vipi hali?
Salama sana. Kusaidiana nini?
Ah, samahani. Nimeona kuna ulikuwa na maongezi na kijana mwingine hapo mwenye amepita, ameenda tu sahi.
Huyu Majaliwa ni mpuzi sana huyu kijana. Namdai pesa yangu na hataki kulipa. Namdai shilingi 12,000.
Sawa basi babangu, naelewa. Yule kijana nafahamiana naye. Wakudai pesa ngapi pengine?
Yule kijana mdai elfu zangu 12 na leo alikuwa afuata nyingine nimpatie.
Sawa sawa, nakuelewa babangu. Unajua pia pesa kupata kila pale mpagumu. Maybe naweza mlipia.
Kwani huyu nani wako?
Usiwaze kuhusu hilo, ni mtu ambaye tunafahamiana tu, usiwaze. Usiwe na wasiwasi baba, acha tu nimlipie. Ni sawa?
Sawa.
Namba
07.
Yaani bro, yani kile ukiongeleshwa kuhusu mambo na mademu wakasirika, wakasirika nini sasa?
Ah, huyu jamaa domo zege huyu. Haizi kitu huyu.
Wamshangaa leo huyu.
Nakwambia yeye atetemeka mdomo, haizi ongea na mademu huyu.
Yaani kaka ndo mwanilaumu kwa sababu ya hilo.
Si ndio?
Sasa walalamika nini?
Kwani nini?
Walalamika nini kwa mfano yani?
Mimi najiamini bana.
Wajiamini, si ndio?
Ah, upewe simu tuone.
Ah, tulia, tulia.
Mpe simu tuone kama ni mkali.
Sinampatia mara hiyo hiyo kwani?
Kwani mimi mwenyewe sina simu.
Ah.
Si niko nayo hii hapa.
Ah, unaona? Basi mambo yake ni haya sasa.
Nakwambia haizi kitu.
Kaka, nini?
Majaliwa yule.
Ah, bro yanitatiza kweli, hata sielewi shida iko wapi yani.
We, kwani ana nini huyu jamaa?
Na ni mtu mzima lakini wakakambe amekorogeka yani.
Ah, usiseme hivyo, si vizuri bana.
Ah.
Lakini kaka, unajua yule ndo kila kitu kwetu bana.
Tulia, kama basi mmendi sana mfuateni, mimi siwezi enda.
Ah, usiseme hivyo
Sema hivyo
Ah,
bana, si vizuri.
kaka.
angalia sasa mambo gani yale, na ni mtu mkubwa, angalia mambo gani yale.
Si vizuri bana.
Mimi acha nimfuate.
Ah. Kwani simuende?
Ndio kamsaidie basi.
Cheki yo. Na uende naye basi usirudi hapo.
Ah, kuwa na roho ya utu kaka bana, si vizuri.
Ah, wajinga kwani nimsaidie nini bro?
Yule nimsaidie bana. Maisha ni kusaidiana kama wanaume.
Daily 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 hali ni ile.
Kuwa na utu bana.
Hamna cha utu bro. Check.
Wanaume ni kusaidiana.
Ah ah, check. So wa mind, si ndio?
Ah, sio hivyo.
Ah ah, check. Wewe baki peke yako.
Angalia.
Check.
Ah, usio na roho hiyo bana.
Mfuate, nenda nenda bro.
Una roho kama jiwe bana.
Tuachane, tuachane basi fresh.
Ah, sawa basi. Sawa.
Ah, kwendeni huko. Check huko. Kwani nabembeleza mimi? Ah, tena ombeni nisirudi home nyinyi, mtanitambua.
Wewe.
Simama bana.
Kaka, kaka acha kuwa hivyo nawe.
Simama, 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 usiwe hivyo.
Watu waibisha, ni aibu hii kaka.
Ngoja.
Twende nyumbani kaka.
Ah, twende, twende, twende.
I'm strong. I'm very
Ah, twende.
Sawa sawa.
strong.
Twende, twende, twende.
Leave me alone.
Sawa, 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 twende, sawa, sawa.
Hey.
Tutakuelewa.
Mimi naweza kutembea peke yangu.
Sawa, sawa, tutajua, twende, twende. Twende, pole pole.
Sidhani siwezi tembea. Ngoja.
Kaka, lakini watuonyesha aibu kaka.
Usijali bro.
Ni aibu hii.
Usijali bro.
Twende pole pole tu.
Naangalia huku.
Niko hapa nyuma kwenye nyumba ya kuku mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za masiku.
Natushukuru. Vipi unakotoka?
Shukuru. Mimi naendelea vizuri.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani mwanangu.
Asante.
Kutamani tu.
Nataka mje kwetu kabisa, nataka kututembelea.
Nitakuja sijali.
Sasa shangazi, unajua kuna kitu ni chanitatiza. Mimi ujio wangu wa kuja huku nimetoka kule mjini. Lakini mtu mwenye amenileta huku ni Majaliwa. Kama unavyojua sasa mwezi uelekea kuisha.
Kweli.
Sasa toka aje hakuna mawasiliano yoyote.
Hata kupigia simu.
Hanitafuti kabisa shangazi. Mimi hata nashangaa. Sasa ukaingia na wasiwasi, jambo la kwanza unajua nao mapenzi. Nasema pengine Majaliwa.
Na nyie watoto wa siku hizi.
Nasema pengine Majaliwa alienda akaoa pengine akaamua akae huko.
Hata
Sasa sielewi.
hajaoa na wala hata hajaniambia kuhusu, yani kuhusu mwanamke mwingine yoyote.
Alafu sitoshe pia upande wa kazini watu wananisumbua. Unajua kule wengi wananijua mimi. Sasa niulize Majaliwa ni vipi? Sasa naambia pia najaribu kumtafuta kwa simu hapatikani. Sasa juzi nikabidi niombe ruhusa, nikamwambia mimi kesho nitaenda kumwangalia Majaliwa basi kijijini kwa shangazi nijue shida iko wapi. Lakini sasa sasa hivi nimefika hapo chini kwa mzee Mtemi hapo. Nimempata Majaliwa hali nyingine sana.
Mwanangu pia mimi hali za Majaliwa pia zanitatiza kabisa yani.
Shida iko wapi?
Mimi yani kutokuficha, Majaliwa alikuja hapa vizuri, nikajua amekuja tu kusalimia, sio aje nyumbani kwao. Lakini kurudi sasa ndo hataki. Kile nikimuuliza kwani vipi kazi ulifukuzwa, yaniambia hata sijafukuzwa kazi, kazi niko. Utarudi lini? Siku yoyote mimi.
Na
Hata bosi mwenyewe pia yuampigia simu. Nimejaribu yani kumpeleka huku na huku, pia mwenyewe nikatoka nikaenda kwa pasta, yani pasta au ustadhi, nikatoka mpaka, unajua ukishindwa huku unaenda kule. Nikaenda mpaka huko, lakini haja
sasa huko kote waambiwa shida ni nini? Ama waambiwa hana shida yoyote?
mimi napo hana shida, lakini pia mimi mwenyewe nashindwa sasa hivi.
Kwa sababu ile mimi unajua hali yenye
Unajua hata huo ndo mwanangu mwenye nimemtegemea mimi.
naelewa shangazi. Hiyo time nimemuona nikapita hapo kwa mzee walikuwa na korofishana nao mzee hapo.
Sasa hivi
Sasa namuuliza ndio namuuliza kuna shida gani, ananiambia namdai pesa yangu.
mzee Mtemi yule kule wewe.
Nikabidi nimlipe huyo mzee yani.
Kwani mwanangu amefikia mahali hata yuwakopa pesa?
Nimeambiwa ati yakopa pesa akienda akilewa huko. Sasa nikamwambia sasa ni pesa ngapi? Akaniambia 12,000.
Jamani.
Sasa nikabidi nimlipe hapo, mimi nikaondoka.
Hey.
Nikitaka kumfuata na njia tayari akanipotea, sikujua ameingia na wapi.
Jamani, huyu mwanangu mbona yuanisikitisha hivi jamani? Kwani alifanywa nini huyu mwanangu?
Mimi nakwambia ndio inani stress hiyo kitu. Yaani sina amani kule nikiangalia venye nilikuwa nimezoeana na Majaliwa.
Hey. Haki mwanangu yanisikitisha huyu mwanangu, hata sijui mimi nitafanyaje.
Sio wewe shangazi, pia mimi kitambo umeona.
Hey, mimi ndo na uchungu sana mimi kwa sababu ndo tegemeo langu. Sasa hii sasa ndo nimetembea
Naelewa shangazi, kitambo mimi nimefika huku.
mimi yani kutafuta kila mbinu, lakini hajafaulu kabisa. Yaani kile napoingia niko nje kabisa.
Sasa shangazi, mimi kitambo pia mimi nami nimefika huku, imeniuma hiyo story. Kwa sababu mimi nimemzoea Majaliwa ile yani vibaya sana. Majaliwa nimemzoea, tunakaa tunacheka, tunakula pamoja, yani mpaka ile nyumba naipata mimi ni kubwa peke yangu.
Wewe mwenyewe sasa hata akitoka ndani ya nyumba tu ni pale shambani. Na akitoka pale shambani, unajua hata sasa kula yani ni ile tu juu juu.
Na
Yaweza toka pale shambani na huyo akaenda, hata niambia shangazi mimi naenda.
hiyo hali yenye nimemuona ni alikuwa kama ni mlevi kabisa.
Mbili.
Tatizika yani.
I don't care. I don't care at all.
Ndio yule. Huyo si
Kama ni kunywa nitakunywa, sawa?
Ndio huyo jamani, huyu mtoto sijui. Yaani mimi huyu mtoto mimi.
Ngoja. Ah, shangazi.
Mama.
Shangazi.
Naam, naam.
So, shangazi, unajua?
Mama.
Sikiliza, sikiza, sawa, sikiza.
Hey, ngoja kwanza shangazi.
Mmemtoa wapi huyu?
Alikuwa amelewa huyu.
Amekuja kufuata nini huyu shangazi?
Hebu tuangalie hali ya saa hii kwanza, acha kuniuliza nimefuata nini.
Tuachane na hayo mwanzo.
Shangazi, mimi nakuheshimu. Wewe ndo mzazi wangu, nakuheshimu. Wewe ni mamangu, lakini huyu mbona anakuja bila kuniambia? Why?
Hayo achana nayo haya.
You are supposed to tell me.
Mwanzo mmemtoa wapi huyu nyinyi? Na hizi hali zote hizi.
Mama, jambo la kwanza anza kuongea na Modi.
Ngoja.
Kwa sababu Modi ana roho mbaya sana.
Modi achana naye, si mjua tayari Modi wewe ana roho mbaya kama nini?
Tumempata kaka ameanguka katika shamba la mzee Mwachitu.
Bro,
Lakini Modi akakataa kabisa kumchukua.
Nimekuambia shangazi, mimi nimeona mtu kama yeye huyu.
sijaanguka. Point of correction, sijaanguka sawa.
Mtoto huyu.
I'm
Ah, kaa
Kwani shida ni
strong.
utulie.
nini jamani?
I'm strong.
Mama, ongea na Modi, mimi nakwambia.
Yule Modi hata
Ah, kaa
Mwachie akae hapo shangazi, akae
sijui nitamwambia nini yule Modi.
I'm very strong.
hapo chini.
kaa utulie.
Mkalisheni hapo.
Mweke akae hapo.
Kaa.
Ngoja, ngojeni sawa.
Ah, sawa.
Unajua shida yenu nyinyi mnafikiria mimi ni mlevi, si ndio?
Kaa kaka, kaa.
Sawa basi, kaa chini
Sio hivyo, hatujakwambia umelewa.
Ah, mnadhani mimi ni
pumzike.
Weka.
mlevi, mnadhani nimelewa, si ndio?
Ah, haujalewa kaka,
Sawa,
Weka, mkalisheni
kaa.
hujaelewa, kaa basi hapo chini.
hapa pole pole.
Wewe
Mshike vizuri mwenzio hapo.
anishike wapi? Ngoja, ngoja kwanza.
Si ukae basi.
Kaa, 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 kaa.
Ngoja. Sawa.
Kaa, kaa.
Ah. Now. Sasa acheni niwaambie kitu kimoja, sawa?
Ah, sema sasa.
Mimi najielewa.
Sasa shangazi, mtamsikiza huyu mpaka saa ngapi?
Niko na akili zangu, sawa?
Wewe achana naye. Tutaongea mwanangu.
Kila siku huwa ni hivi.
Tutaongea. Huyu pale alipotoka huko Mombasa ndo akaja akawa hivi. Pia mimi mwenyewe nashindwa. Sijui ni nini kinachomfuatilia.
Mama, tungempeleka ndani kwa sababu ni aibu huyu.
Hebu fanya hivi. Nenda kwanza, utarudi nikikwambia kuwa rudi rudi mahali umetoka then.
Sasa mimi naenda wapi?
Ah, basi tumpeleke ndani.
Huyu hajielewi venye anaongea. Hata usimfuate yake huyu.
Mama, tumpeleke ndani huyu.
Mwache atatulia.
Wa.
Mbebeni mpeleke ndani.
Ah, nenda lazima.
Ah, we, nitapiga mtu ngumi ya tumbo kwa mgongo.
Nyanyuka.
Kamwekeni hapo basi apigwe na upepo hapa.
Nyanyuka. Ah, twende. Twende, twende.
Nitapiga mtu ngumi ya tumbo kwa mgongo.
Twende.
Ngoja.
Wenyewe hapa. Mama Kemodi. Mama Kemodi. Mama Kemodi.
Naam.
Ah, ndio nishafika basi.
Kwani mapema hivi? Salamu alaykum.
Ah, ndio. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Lazima tuwaiwahi bana, si unajua tena. Hizi shughuli zetu bana zisizoisha.
Kweli karibu.
Asante sana, nashukuru bana.
Karibu kae.
Ah, asante bana. Shukrani. Vipi bana, zatoka juzi?
Jambo.
Alhamdulillah.
Karibu.
Haya, nashukuru. Haya. Ni vipi mwenzangu? Ah, mimi najua masuala yangu yale hata kukaa hapa tena.
Si tuendelee tu. Kaa.
Najua tulipezana toka juzi. Vipi bana? Kwa sababu mimi najua tumepezana pale ukija pale nyumbani. Vipi habari za Majaliwa ni vipi?
Ndio Majaliwa ndugu yangu. Sasa hivi Majaliwa yuko hapa. Hana kazi. Hata ukimwambia mambo ya kazi, akwambia mimi najua shangazi.
Unajua mimi sasa hivi sikuelewi kwa sababu najua karibu mwezi na huyu mtoto wako hapa na unasema kila siku nikikuuliza sema hayuko kazini, yuko hapa. Halafu wewe sasa kama mzazi umechukua jukumu gani kuweza kufuatilia Majaliwa ili ukajua ile tatizo linafanya paka yuko hapa harudi hata kurudi tena mjini?
Kumfuatilia kivipi sasa?
Unajua Mama Kemodi, mimi sikuamini amini wewe. Kwa sababu sasa kulengamana na kauli zako wewe unaonekana moja kwa moja wewe uko katika shirki wewe.
Kivipi sasa? Shirki gani sasa?
Sasa hii si hali ya kawaida kwamba kijana amepata kazi mjini, halafu amekuja kijijini amekwama kabisa. Halafu wewe ndo unafaa uwe unafuatilia huu kijana, maana ni mtoto wako, wewe umetulia.
Sasa nimfuatilie kivipi tena na yeye mwenyewe ndo hataki kurudi?
Fanya hivi, Wewe huenda kawa umemweka mahali huyu kijana.
Yaani mimi mtoto wa brother yangu nimweke mahali?
Na ndo wacha brother yako, hata mtoto wako mwenyewe unaweza mweka mahali, itakuwa wa ndugu yako.
Au ni mambo yako, mimi siyajui.
Sasa fanya hivi, iwapo kama wewe unahusika na hizi shirki, mimi simo. Na tena unapaswa ufahamu, unajua hukumu ya shirki.
Mimi hayo siyajui.
Fanya hivi. Hayo mambo unayofanya ni mazito mno. Na mimi sitaweza kukunga mkono hata kidogo.
Kwani sasa mimi kwani mimi nilifanya nini?
Wewe unajua hapa kijijini mimi nimekuwa na mzee Mtemi, tukijadili kuhusu hiki kijiji, kwa nini vijana hawajishughulishi na kazi. Mmoja wapo ni wewe na hufuatilii, ungetafuta mwajiri wake ukajua kwa nini Majaliwa hataki kurudi kazini. Wewe umekaa umetulia.
Sasa kama mimi kufuatilia, nitafuatilia Majaliwa, nitafuatilia vijana wote mtaani.
Sasa fanya hivi, ole wako ungejua hukumu ya shirki, haungefanya hivi.
Sasa mimi sijaenda mahali popote.
Kama mtu mwenyewe kumpeleka mtu kwa ngoja, kama mtu mwenyewe kumpeleka mtu kwa mganga, anakuwa siku 40 hakubali dua zake wala swala zake. Sembuse wewe ambao wewe kama ni shirki, mimi na wewe basi tutachokana, mimi na wewe.
Mimi sina shirki, sina chochote.
Nakwambia
Mama.
Ama ni kwa vile ulikuja uliniambia pesa na
tutachokana, siwezi kubaliana na mambo yako.
Mama,
Si maswala na
sikupea pesa.
kuna nini kwani mama?
pesa, si maswala na pesa, muonekano. Habari yako kijana?
Oe bro. Nini mbaya?
Hakuna kitu.
Mama Kemodi. Hii ndio heshima vijana umefunza.
Sasa kuna kitu mbona unamtetesha mamangu sasa?
Wewe ni wa kunipa shikamoo maana kwa mimi bro.
Sawa, ngoja naja kusalimia sasa hivi.
Wewe, achana naye yule ni.
Sini salamu.
Mbona mimi sielewi Mama Kemodi? Mbona mimi nashindwa kuelewa tena?
Unabisha.
Yule mtoto ana.
Sasa mimi nakosa kukuelewa kabisa. Kwa sababu kulengamana mahali imefikia, hapana. Wewe umejiingiza katika shirki.
Wewe pengine umekuja na yako mengine.
Unajua mimi Mama Kimoda mimi kweli nakupenda. Nakupenda ile yangu kabisa.
Wampenda?
Lakini
Wampenda?
Wewe naona nini?
mbona sielewi tena?
Wampenda nani wewe?
Una nini wewe Modi hebu?
Wampenda nani?
Sasa nini Modi? Mbona huna adabu hivyo wewe?
Jinga.
Kwani humjui yule wewe?
Utajuta kwa nini hukumpenda baba yangu ukampenda mama yangu?
Kwani humjui yule wewe?
Mimi sitakuja tena Mama Kemodi kama hali
Njoo tena, kwa nini usije sasa?
Achana naye, achana naye. Wewe, hebu pata akili zako huyu.
Wewe.
Yule ni mjomba wako yule wewe.
Wewe wari.
Huu mjamaa usimshangae huyu bromeni. Usione hata ilikuwa vipi ukasema kuna kizizi, sijui nini. Huu mjamaa mwenyewe bana ni mshamba maisha. Alijiingiza mjini akapata watu ambao wamechanuka.
Wajanja
Wajanja mjini.
Lakini ushamba ndugu yangu, hata kama ushamba, ushamba si unakuwa na mwisho wake jamani.
wajanja mjini.
Ushamba
Alifanya yote akasahau kazi huu bro. Wacha nikwambie, mdosa akachoka na yeye. Ndio maana sasa yuko mtaani.
alirogwa.
Kwa hivyo alizembea na kazi atakuambia.
Alizembea na kazi.
Kwa hiyo vipi kule asemaje kule?
Yaani nakwambia bigi mimi masuala ya kazi tu. Yaani kama ni kazi mimi kule mdosa ananiheshimu. Yaani nitarudi tu wakati ninapojisikia mimi mwenyewe. Nikiamua acha niende kazi nitaenda. Sawa? Lakini ni wanangu, yaani msijali kabisa.
Kwa mwanangu
Msijali.
itabidi tuchekechekie michongo huko kwa sababu sisi tumechoka na ili jua la huku mazee.
Au usimind, yaani mimi nikifika hivi tu nikimpigia bosi simu hivi ananiheshimu.
Kazi. Au sio?
Nikamwambia, "Oh, niko na bigi nyumbani, niko na bigi." Anambia bigi njoo mwanangu, njoo chape kazi. Unaona mwanangu? Huku mtaani wewe mwanangu cheki mimi natulia tulia tu siku mbili tatu hivi. Alafu mimi nirudi.
Tusevu pale. Da. Huko nao.
Usitusahau lakini masherehe sielewa tena.
Mazee.
Msimind wanangu.
Kazi huku nkulima tu lima
Yaani sasa hivi tu nikupiga sherehe au sio?
Ndio hivyo tu mimi mwanangu. Yaani ukifika huku tukumbusha na pale zamani.
Yaani tu enjoy kabisa yani.
Msijali, hela ipo.
Au sio?
Hela ipo, hela ipo. Ah, Bigi nakwambia wewe ni rafiki yangu tokea zamani.
Kweli.
Tokea tukiwa watoto pale, tunaenda tunaiba maembe huku na kule, tunaiba miogo.
Na si bado kukumbuka kule maskani.
Nikasema mbaya sana. Yaani nakwambia Bigi sasa hivi niko na mipango yangu nimeipanga tu vizuri. Wananipigia simu kazini wananiambia, "Oh, rudi." Nikamwambia sina haraka. Sawa. Acha nichape kwanza maisha ya nyumbani kwanza nifurahi. Nifurahi.
Fahia bana, kweli
Sahihi.
Nikamwambia bosi tulia.
bana.
Kwa sababu mimi bosi pale mimi ndo kusema. Sasa niambia nini mwanangu?
Haizi kuambia kitu sasa kama ndo kusema.
Oe. Mimi kama elimu nayo hata kumshinda bosi mwenyewe.
Au sio?
Unaona bosi mwenyewe kuna vitu vingine anachanganyikiwa na nitamenya.
Au sio?
Mambo.
Ai, poa sana.
Mengi hiyo. Shemeji kapendeza kweli wallahi.
Asante.
Mashallah, Mungu alikupa.
Mko poa?
Si tuko fresh.
Sisi tuko fiti pia sana.
Naomba kuongea na kaka.
Ongea na bro. Nia uka. Jiba bro. Kiasi basi sawa. Ongea na shemeji.
Naweza kaa?
Sasa mimi nilikuja juzi nikakukosa kwanza nyumbani, lakini before hata nifike nyumbani nilikuona njiani hapo.
Uliniona njiani?
Nilikuona kwa mzee mwingine hapo. Hata hilo jina nimelisahau huyo mzee mimi. Madeni kibao. Akaniambia kudai pesa sijui 12,000 hapo. Haya, nikaklia na yeye nikamlipa pesa yake. After hapo tena nimekuja nyumbani na kuulizia na mboa hauko. Kwani shida iko wapi?
Sikiliza.
Hata imagine, yani umekuja kutoka huko umeniambia tu naenda kusalimia shangazi unarudi. Sasa hata mwezi unaelekea kuisha. Kunitafuta hunitafuti. Sielewi lolote, kurudi kazi kurudi mimi watu wa kazi ndio wananisumbua sasa.
Naomba tu nisikilize Nuru. Mimi kwanza, mimi kiupande wangu naona niko sawa. Niko sawa, niko nyumbani tu kwa ajili ya mapumziko. Yaani nimekuja tu kupumzika. Na vinginevyo mimi mwenyewe kwa sababu huku ni nyumbani lazima nitembee tembee mitaani ni
Sawa, sikatai uko sawa. Huu ulevi umeanza lini? Ulevi umeanza lini kupindukia? Yani unalewa mpaka yani
lakini it's part of life. Hapa kijijini ukija it's part of life.
sikatai, ni part of life. Wavulana ni wangapi hapa mtaani? Si vijana ni wengi sana. Mbona hawakui kama wewe?
Sasa naomba unisikilize tu kitu kimoja. Sawa?
Mimi nataka tuniambie shida iko wapi? Kama kuna pahali naweza saidia, naweza saidia.
Kusema kweli mimi sina shida yoyote. Kama ninavyokuambia kwamba mimi sina shida, yani na akili zangu timamu. Yani ninachokifanya sasa hivi najielewa kwamba mimi mwenyewe nafanya nini, nafanya hili, nafanya hili.
So nafanya makusudi.
Makusudi gani tena? Makusudi gani?
Sawa, sawa. Kitu gani kinafanya unitafute?
Kutafuta.
Ama ulikuwa ukija huku ndo mimi na wewe ni basi?
Si tulikuwa tumeongea? Hapana, nilikuwa nimekwambia kwamba naenda nyumbani, nikirudi nitakuja nitakutafuta. Mimi sikai sana huko.
Sasa okay, sawa, sawa, ulikuwa kukai sana. Sasa hii mwezi unaelekea kuisha, huwezi nitafuta.
Sasa ungenisubiri basi, ungenisubiri huko mjini nitarudi. Nikisharudi nitakutafuta.
Sasa wewe
Sasa wewe umetoka huko kote mpaka unakuja huku.
chukulia mimi ndo nimekuja huku, wewe huwezi nifuata huku.
Lakini umefanya makosa. Unajua tu ungeniambia, ungenipigia simu ukaniambia anaja, nikakwambia ama uniulizie.
Simu hupatikani, simu hupatikani. Simu hupatikani, nilikuwa nitafanya nini mimi?
Sasa wewe sasa nikuulize tu kitu kimoja tu. Wewe kutoka huko kote umetoka huko umezunguka umekuja hapa. Yaani kilichokuleta kwanza ni nini? Maanake unajua sikuelewi. Tulikuwa tumeongea vizuri kwamba nikirudi tutaongea, tutapatana tuongee. Lakini sasa wewe huwezi tulia huko kote ukanisubiria nikaja mpaka unanifuata huku mashambani. Kwa nini lakini? Siku zote wanakuambia Nuru tulia. Mimi nikwambia niko mahali niko na akili zangu timamu kwamba niko huku lakini najua ninachokifanya.
Sawa. Ni sawa basi, nisikize na mimi sio nisikize. Mimi kitu cha kwanza chenye kimenitoa huko mpaka huko, watu wa kazini wananisumbua.
Toka zima kusumbua.
Wananiuliza Majaliwa, Majaliwa yuko wapi? Na hakuna mtu mwenye anamjua kule isipokuwa mimi. Umesema uenda siku tatu, umeenda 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 mpaka leo. Mimi nilikuwa nitafanya nini? Kitu cha pili, wewe kumbuka ni mpenzi wangu, hakuna venye mimi naweza kunyamaza tu huko na sijui unaendelea vipi, hatutafutani.
Yaani
Wewe unaweza hivyo? Ama ndo ulikuwa umeamua ukija huku ndo ni basi ni basi, mimi na wewe ndo imeisha hiyo.
kwa sasa ndo nakuuliza, sasa umekuja hapa kunifunga kambo nipeleke, maanake mimi siendi. Yaani sasa hivi unavyoniona mimi sirudi. Watu wa kazini waambie harudi, sawa? Yaani aje, yaani sasa hivi siji mpaka time yangu nautaka mimi ndo niamue na akili zangu na nafsi yangu kwamba acha nirudi kazini, lakini sasa hivi sirudi.
Nisikize basi. Nisikize basi.
Na isitoshe wamenitegemea mimi hao. Hakuna kitu anaweza fanya isipokuwa mimi peke yake.
Basi sio nisikize. Utanisikiza ama?
Ongea, ongea, ongea.
Sijakuja kukufunga kamba. Nimekuja nijue tatizo liko wapi.
Hamna tatizo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi sina tatizo. Yaani na akili zangu
Sawa. Sawa basi, kuhusu kazi ndo ni vipi?
kazi nitarudi.
Lini?
Kazini nitarudi. Wakati nikijisikia kurudi kwamba acha nirudi nitarudi, lakini kwa sasa hivi chini nipumzike nyumbani.
Ulipiga simu?
Sasa hivi napumzika nyumbani, shangaza ananihitaji hapa nyumbani. Lazima nisaidie hapa na pale. Hata sasa hivi nimetoka kulima pale.
Shangazi anakuhitaji wakati mimi nimeongea na shangazi nikimuuliza shida iko wapi.
Kwa hivyo wewe unavyoniangalia unaona mimi niko na shida sana. Unaona mimi niko na matatizo.
Si shida, kumbuka ile kazi, kumbuka umetoana wapi na wale watu wa kazini. Kazi umeanza kitambo na watu ambao na wanakujua kama wewe ni mfanyikazi mzuri.
Sawa mama, nimekusikia. Uliokuwa umekuja kuniambia nimekuelewa.
Okay, mimi kitu kingine nataka kujua msimamo wako. Mbona sielewi?
Msimamo gani?
Si kuhusu mahusiano wangu mimi na wewe.
Ah, wataka kujua msimamo wangu mimi na wewe.
Okay. Acha tu labda nikwambie tu ukweli. Unajua mimi sipendi kuzunguka zunguka sana, sawa? Sasa hivi sitaki mahusiano. Yaani nataka nipumzike, nataka kuchukua time nitulie, nipumzike. Unajua nikikaa mashambani hivi nataka nafasi yangu peke yangu, nitulie, nifikirie vitu vyangu, mipango yangu yote niweke sawa.
Sasa
Sasa hivi sitaki stress ya mahusiano, sitaki stress ya mtu yoyote. Yaani ni mimi tu na mashambani na vitu vyangu ambavyo nafanya. Kwa kama utanisubiri, nitulize akili zangu kwanza, niweke maamuzi, nifikirie je, namrudia Nuru ama nasonga mbele? Sawa, maanake kuna kusonga mbele. Niamue, nikiamua kusonga mbele nitasonga mbele. Nikiamua nirudi kwako nitarudi kwako.
Sasa kwani Majaliwa kuja kijijini wewe ni mara yako ya kwanza? Mara ngapi umekuja unaniacha huko na ukifika huko tunaongea kama kawaida. Ukumbuke unaniambia hata siwezi maliza hata bila kuongea na wewe na feel yani siko sawa. Alafu
Unajua unanikata stimu sana. Yaani umenikata stimu. Yaani jaba langu lilikuwa lina flow lakini unanikata stimu. Unanikata stimu vile sikuelewi.
hebu kuvaa hichi kiatu. Hiki kiatu kivae, chukulia wewe ni mimi sasa.
Fanya hivi, sawa. Labda uje wakati mwingine tuongee. Sasa hivi mimi naona tu unanisumbua, unasumbua akili yangu.
Wakati gani?
Yaani sawa, mimi sikukuita kwamba umetoka huko, sikukuita kwamba njoo tuongee, sawa?
Mimi imagine nimetoka huko kote.
Wewe mwenyewe umejiamulia na akili zako ukasema acha uje ulete usumbufu kwenye maisha yangu.
Sawa basi basi nisikize. Mimi naomba tu tukurudi kazi. Ukirudi kazi ule ukaribu wetu pia utakuwa kama venye tulikuwa.
Unasema nini?
Nakuomba tu urudi kazi. Sawa basi mimi nitangoja. Mimi nitangoja kama ulivyoniambia ningoje, utafikiria mwenye saa mimi nitangoja, lakini nakuomba tu urudi kazi.
Fanya hivi. Unajua nakuheshimu sana. Na sitaki tukoseane heshima sasa hivi.
Mimi nakuheshimu.
Sasa hivi ni jioni, sitaki tukoseane heshima hata chembe, sawa? Wewe nyanyuka sasa hivi.
Mimi nimekuja kwa upole, sija
Naomba unisikilize basi, sawa? Nisikilize.
sawa na
Sasa hivi nyanyuka, sitaki kusumbua akili yangu mimi, sawa? Unanikata stima jaba langu. Na kuomba tu nyanyuka, chukua hatua ya kwanza, ya pili, nenda pale, rudi mama, rudi.
sawa sawa, mimi nimekuambia nitangoja. Upande wangu mimi sawa, nitangoja. Lakini upande wa kazi nakuomba.
Ah, wewe bwana unanichafua bwana. Yaani kama unanipigia kelele, yani sikuelewi yani. Mbona unitaki kunielewa? Wewe si unyanyuke uende.
Si nimekuelewa.
Mambo ya kazi kwani yanakuhusu wewe? Kazi yangu mimi inakuhusu wewe? Kazi yangu inakuhusu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Si nimekuelewa.
Sasa kama ni kunielewa ungekuwa unainuka sasa hii unaenda hapo ndo kunielewa. Lakini bado unakaa hapa yani unanitatiza yani sasa unanitatiza.
Hilo si suluhisho, hilo si suluhisho.
Oe Bigi. Oe cheki unanikoroga sana ise, unanikoroga sana.
Sasa ni kwa maongezi ni mimi na wewe, mbona unawaita hao? Si maongezi na mimi na wewe.
Kwa sababu unanichafua yani, unanichafua. Mimi nikwambia nenda.
Leo mimi ndo nakuchafua.
Nenda sasa niko kwenye jaba sasa hivi.
Leo mimi nakuchafua.
Jaba litaki stress hili. Jaba linaweza kufanya maajabu hili jaba eh.
Sasa jaba na mimi kipi muhimu?
Muhimu kwa sasa hivi, muhimu jaba nishakwambia sasa hivi nataka wakati wangu free time na jaba langu nitulie. Sasa hivi sitaki mambo ya mahusiano.
Mimi nimekuambia upande wa mahusiano nimekubaliana. Mimi niko tayari, nitangoja hata kama ni miaka mingapi.
Ah bwana, unanichanganya bwana, we toka bwana, we enda bwana, we enda bwana.
Wewe ndio umeamua story ya mimi na wewe imeisha.
Nishaamua. Check, wewe unanichafua bwana. Wewe Bigi.
Oe.
Hebu njoo mwanangu. Oh cheki, udemi anizengua Bigi bwana. Wewe cheki, wewe mtoeni tu roho safi, mtoeni bwana asikii.
Mbona tusikia kelele bro? Wewe shemegi, nini mbaya bana?
Ah, usimuite shemeji. Bigi tuheshimiane pia wewe. Unamhitaji shemeji wewe? Unamhitaji na mtu ananichafua
Okay. Poa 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 bro. Oe sister do. Nini mbaya?
wewe mtoe bwana. Wewe mheshimu
Mngenisikiza.
Wewe fanya hivi tukusikize na nini sasa?
Bigi, mheshimu Bigi atakuchafua huyu. Huyu sio mimi huyu.
Kama tukatize andasi zetu hapa alafu wasema tukusikize tusikize.
Sikatai, mimi sijakuja kwa ubaya.
Nyanyuka basi.
Lakini Majaliwa nakuomba please.
Ah.
Nyanyuka bana.
Wewe nenda ombe Mungu huko. Bigi asiongee kitu Bigi, huo mtoe bwana.
Tumekuja na hiyo njia.
Kwa hiyo mimi hutaki.
Ah, wewe potezea bwana.
Fanya hivyo aende bwana.
Watu wametulia na starehe zao huku. Bigi mtoe huyo, utakupa jaba Bigi.
Sawa, lakini mimi
Watu wa andasi. Nenda huko.
shemeji, basi ungenisikiza kama dakika mbili.
Ah.
Tusikize nini?
Hujui ilikuwa tuongea na nini na Majaliwa.
Wewe tukatisha stimu tu hapa.
Wewe cheki. Wewe enda bwana.
Niletee bana.
Usinichanganye bwana. Ah, safi sana Bigi. Yaani Bigi wewe unajua kazi yako wewe.
Ah, ule sister Dula.
Anakuja hapa ananiletea story ambazo hata sizielewi. Wewe rudi kazi inamuhusu. Inamuhusu mimi. Alafu isitoshe simtaki tena, unaelewa? Simtaki tena, nisha move on.
Nasikia kelele tu. Ah. Sasa nini mtu kama akuelewi si uende?
Si ndo hapo sasa mimi
Ah. Mwanangu vitu vingine kama vile bana nuksi bana.
umefanya kazi poa sana Bigi, yani kwa hilo nakupiga jaba.
Au sio? Ah, aminia.
Lengine sio kabisa mpaka cheo.
Sasa Bwana Sudi, hii hali ya vijana wetu waionaje hapa mtaani?
Naam. Hii hali mimi naona si nzuri. Kwa sababu ninavyo katika uelewa wangu ni kwamba katika kijiji chetu ni kijiji ambacho kina baraka sana. Lakini cha kushangaza ni kwamba vijana wengi hawana kazi. Na mfano mzuri, Majaliwa amekuwa hapa miaka mingi.
Bwana.
Amepata kazi juzi, ameenda mjini. Amefanya miezi 6 tu, amerudi hapa. Mimi ninavyofahamu tu akija kijijini siku 2 3 amerudi kazini, lakini cha ajabu hajarudi kazini mpaka sasa hivi.
Sasa kwa hali hii wewe aichukuliaje ndugu yangu?
Mimi katika uelewa wangu ni kwamba hali hii si hali ya kawaida. Kwa sababu sisi kama watu ambao tuko hapa kijijini lazima tufahamu shida zenye zinawakumba hawa vijana wetu. Kwa ufupi ni kwamba kuna shida ambazo zinawakumba, lakini sisi huwa hatufai kujishughulisha. Tumetulia, tumejiacha tu.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Ni kwamba hawa vijana kuna ile kitu inaitwa sihiri ama hasadi. Mambo ya uchawi inaingilia ndani, maana kijana akijafika hapa
Wacha bwana Sudi bwana, acha kuingilia mambo ya ushirikina bwana.
haula wala quwata. Si shirki.
Hawa vijana bwana ni uzembe wao kutotaka kufanya kazi bwana. Starehe wameziweka mbele bwana.
Mimi ninajua kwamba yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu makazi yake ni motoni. Na mimi siwezi kuingia moja kwa moja, lakini mimi nikiangalia hivi ni mambo na hasad na sihiri, ile kijicho ya kwamba mimi sitaki mtoto wa mwenzangu afanikiwe ama atimize ndoto zake. Sasa wacha akae nyumbani. Na hapo ndio nataka nikulete mimi hapa.
Sasa ndugu yangu, nataka kukuuliza.
Naam.
Wewe unafikiri kuna wachawi hapa kijijini ambao wanaroga hawa vijana?
Tatizo la mzee Mtemi, wewe ni mshindani.
Sio shindani bwana, wewe ndio utakao kuleta ushirikina bwana katika hii hali bwana.
Sasa wewe fanya hivi. Ile hali ya Majaliwa, mfano mzuri, amekuja pale juzi. Umemwona akitamani kwenda kazini ama amekwambia mimi ni kweli lakini arudi kazini?
Na
Ameanza kuwa mlevi, ameanza kuwa hapa mtaani.
ni kweli, lakini tatizo lake wajua ni nini?
Naam. Sasa katika uelewa wangu mimi nimekwambia katika mambo ya hasad na sihiri zinaingilia kijicho cha mtu hataki mtoto wa mwenzake aweze kufanikisha ndoto zake. Na ndio nataka nikulete hapa, lakini wewe mwenzangu ni mshindani. Lakini ole wapo siku moja utakuja kuniambia mimi nimekwambia.
Bwana Sudi, Bwana Sudi, Bwana Sudi, sikiza bwana. Watakusema kule kunywa tembo kwa Majaliwa ni kurogwa.
Ile si hali ya kawaida.
Si starehe yake bwana. Ndugu yangu, starehe yake bwana.
Kuna starehe lakini na kipimo. Ile si hali ya kawaida ndugu yangu.
Starehe haina kipimo bwana.
Katika
Vile utakavyochukulia wewe bwana ndio utakavyokubeba bwana.
hali tumeiona hapa, ingekuwa ni watu wawili watatu tungesema hewala. Hii ni hali ya kawaida.
Lakini
Lakini itakuwa kijiji kizima
Ni wazee ndio kumbe muongelea vijana mkiwa mtaani mwasema ati vijana hawana kazi sijui
sino
wewe ndio unafaa uniambie waona, sio mimi nikwambie naona.
nini. Na nyinyi kumbe ndio waga ni wanoko sio?
watakusema huko ni kurogwa sasa. Starehe zake, si starehe zake.
Tunaona mambo yenu hao tena bado muendelea nyinyi.
Sasa umeona? Wewe nikuulize.
Eh?
Wewe nikuulize wewe mzee mwenzangu. Katika hiki kijiji chetu hiki kilikuwa tuna sifa ya wateja.
Oi. Oi. Oi wazee.
Hebu twende zetu bwana.
Maana sasa hii ni uteja huu.
Oi wazee. Muongelea kuhusu vijana kwani wamewakosea nini?
Samahani.
Wazee nyinyi mwasema ati sijui vijana wana
Unaona?
Waona sisi hatukuwa na sifa ya mateja mtaani.
nini hawafanyi kazi na nyinyi ndio wachangiaji.
Unaona sasa vijana wako mateja.
Sisi tuko wachawi sasa hivi.
Unaona sasa tena si wateja sisi.
Ah, niambie.
Unaona?
Samahani kijana, habari yako bwana?
Samani gani wewe tutasima teja wewe mzee?
Fanya hivi, sisi
Heshima yako iko wapi?
Hebu twende zetu bwana. Hii
tunawazungumzia nyinyi kwa
Oe
hayo mambo
uzuri.
sikizeni nyinyi.
zetu bwana.
Fanya hivi kijana, sisi tunawazungumzia nyinyi kwa uzuri kwa manufaa yenu ya kesho.
Unaona nyinyi wazee? Mwafanya mambo lakini tutakosanani hapa mtaani sawa?
Unaona?
Samahani.
Siwana sikwambia.
Hatutaki tabia hizo nyinyi za
Sawa bwana
Bora
kichawi nyinyi.
bwana.
bora salama, sisi tunaombea dua nyinyi.
Watu wanasota, watuombea dua nini
Twende zetu bwana.
Bora salama, bora salama.
mzee? Mnafiki Muislamu, Muislamu mnafiki wewe nini?
Hatuna nia mbaya.
Ona nini?
Ndio mimi nakwambia sasa.
Kofia vyenu hivyo feki hivyo. Waislamu ambazo Waislamu msioenda misikitini nini akuongelea mambo ya watu wanafiki nyinyi. Msituletee huku mtaani. Oe mtaona next time nyinyi. Na wawinda. Hamtatosha mtaa nyinyi. Labda muame nyinyi. Wanafiki kweli wazee wakitembea kuongelea watu tu yenu yamewashinda. We, usangalie nyuma sawa? Usangalie nyuma niwaambia mtembeshe soli nyinyi. Sawa? Wewe mwanzo mnafiki mkubwa kweli wewe wakiwalai cha kiganga hicho. Kumbe ajitia mswalihina, kumbe hata hamna kitu. Sawa bana nini? Tembea tena usangale tena ukiongea wewe. Kurusha sevi rando hapo.
In the name of Jesus. Dada yangu kidogo. Samahani lakini. Kidogo tu. Habari yako?
Nzuri.
Samahani. Kuna kitu nimeonyeshwa na Roho wa Mungu
Kitu muonyesho
kukuhusu.
Kunusu mimi? Lakini hatujuani, tumeonana tu hapa kwa njia.
Si lazima tujuane. Lakini tunataka kuambia kitu kimoja. Mimi ndo nitakusaidia wewe.
Sasa kunasaidia kwangu mimi niko sawa, I'm good.
Nyumbani kwema?
Ah, kuko sawa.
Kuko sawa. Majaliwa.
Majaliwa?
Majaliwa.
Umemjuaje Majaliwa?
Ndio maana nimekuuliza nyumbani kwema?
Kwema.
Sasa basi, nataka kukuambia kitu. Hizo shida zenye uko nazo mimi ninazijua na naweza kukusaidia.
Lakini nimekuambia niko sawa.
Wewe uko sawa?
Niko sawa.
Majaliwa unamfahamu kama nani?
Ni story ndefu.
Ni story ndefu. Basi naomba kwenye umetoka na kuomba turudi tu pamoja. Kwenye wewe umetoka, nataka niende pale kwa boma. Hapo kwa boma ndo kuna shida.
Sawa, maybe unaweza saidia basi. Sawa, tunaweza kwenda.
Sawa. Twende zetu. Asante Yesu. Baba, tunasema ni asante.
Yaani wewe
Asante Yesu.
nani sasa?
Katika jina la Yesu. Hapa kuna nguvu zenye zilitumwa. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Onekana Jehova. Onekana kwa kijana huyu. Nenda ukamtakasa na damu yako. Nenda ukambariki. Naita moto wa Yesu. Naitisha moto wa Yesu. Nguvu zote za ushirikina, nguvu zote za ushirikina ambazo zimetupwa hapa zikapata kushindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Nateketeza moto. Naita moto. Ninaita moto. Shindwa katika jina la Yesu. Choma! Choma! Choma nguvu zote za giza. Choma nguvu zote za giza. Asante Yesu. Asante Yesu. Maana umeenda kutenda ya ajabu. Umeenda kutenda ya ajabu.
Nini sasa?
Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mama, sema madhambi yako.
Kuna nini?
Yenye uliyafanya.
Mbona Kuna nini hapa?
Sema kila kitu. Tulia mama. Asante Yesu.
Sasa mchungaji gani
Yako yote. Sema ulichokifanya mama. Asante Yesu.
Ulifanya nini mama?
Sema.
Kuna nini?
Sema.
Huyu ni mtoto wangu. Huyu mtoto wangu.
Tutajua hilo. Tutajua.
Ni mtu wa kazini mimi.
Sema.
Ndio kama asirudi tena kazi. Kwa sababu nyinyi mko hapa mna kazi.
Sasa mbona ufanye hivyo mama?
Anisamehe, samehe mtoto wangu. Sikufanya.
Sema kila kitu mpaka ulienda kwa mganga. Sema.
Shangazi, nakuuliza juzi
Mpaka pesa yake ulipeleka kwa mganga. Sema mama.
Kwani ulikuwa uone msaada wake?
Yaani kumbe shangazi mimi, kumbe shangazi ni wewe shangazi. Shangazi mimi ni mtoto wako shangazi.
Oh, himidiwe Yesu.
Unanifanyia hivi lakini.
Oh, asante Yesu.
Sasa shangazi, mimi juzi nakuuliza vizuri kuhusu Majaliwa, wananiambia hujui.
Mwanangu, lakini ilikuwa ni mimi yote yote nisababisha mwanangu, nisamehe. Nisamehe mwanangu.
Shangazi. Ni shangazi, mimi nakuchukulia kama mama yangu shangazi.
Nisamehe mwanangu.
Nakufanyia kila kitu shangazi.
Kujua mimi.
Kama nyumba nimekujengea shangazi.
Nisamehe mwanangu.
Unanipeleka kwa mganga kwenda kuniroga ili nisirudi tena kazi shangazi.
Nisamehe mwanangu mimi.
Kaka, msamehe mama, msamehe mama.
Hivi ni kweli?
Nisamehe mwanangu.
Shangazi, mbona ukafanya hivyo?
Naomba mnisamehe watoto wangu
Msamehe mama.
Umenitenganisha na Majaliwa muda wote huo.
jamani. Naomba mnisamehe.
Asante sana shangazi.
Msijali wangu jamani.
Huyu mama hakujua chenye alikuwa anafanya. Kwa hivyo mnapaswa msamhehe.
Sawa ni ndugu zangu shangazi, mimi nakuchukulia kama mamangu kabisa shangazi, lakini leo hii unanifanyia ubaya.
Ni kweli
Huyo alikuwa shetani.
Hivi kweli jamani, shangazi.
Nisamehe mwanangu. Nisamehe mwanangu. Pia mimi mwenyewe najuta mwanangu.
Huyo alikuwa ameingiwa na roho ya umaskini.
Kaka, msamehe mama.
Majaliwa.
Shangazi.
Majaliwa, msamehe mama.
Sasa nimekusamehe shangazi, lakini najuta sana.
Usiweke lakini, usiweke lakini.
Najuta sana kuishi maisha ambayo kwamba ilikuwa sio yangu, kumbe ni kwa sababu yako shangazi.
Ni kweli mwanangu, pia mimi mwenyewe naona uchungu vya nilikulea. Babako alikuwa hajakuwa mdogo, nimekulea mwenyewe mwanangu mpaka umekuwa mkubwa.
Yaani mimi kazi yangu ni kulewa, nakula mboka.
Nisamehe mwanangu, nitakurejesha
Ni kwa sababu yako
Basi usilie
kazini.
shangazi.
mamangu, usilie.
Nitakurejesha kazini mwanangu, usijali. Mimi mwenyewe sasa naona maisha yanaendelea vibaya.
Nuru.
Naam.
Yaani kusema kweli sikuwa najielewa na sikuwa najua ambacho kulikuwa nakifanya sasa hivi. Yaani mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Yaani tokea nije sijisikii kurudi kazini. Maisha yangu akawa ni pombe pombe na mimi. Yaani kusema kweli mpaka najiuliza shangazi kweli ndio mtu akunifanyia yote.
Sasa ulitarajia mtu wa mbali? Kwani mwenye kutakia mazuri si ni mtu wa mbali? Wa karibu huwa ndo akutakia mazuri.
Yaani mpaka jinsi ninavyowaza, mawazo yangu yalikuwa ni tofauti kabisa. Kwa hivyo
Usijali, mimi niko kwa ajili yako, ndio maana nimekaa huko kote. Na ningekuwa siko tayari uchange, nisingekuwa hapa.
najutia sana. Yaani najutia, yaani hivi kweli shangazi ndio mtu akunifanyia hayo yote.
Unajua katika maisha unayemdhania ni mbaya huwa ni mzuri, unayemwona ni mzuri huwa ndo mbaya. Sasa huwezi jua mtu wako wa karibu ndo anaweza kufanya kitu kibaya.
Yaani sasa hivi mimi nikirudi town sasa hivi nikirudi mimi sidhani kama nitairudi tena.
Ah, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Ule ni mamako, ule ni kama babako, ule ni kila kitu.
Na pia naomba tu nisamehe kwa wale ambao kwamba nimekufanyia, kukuongelesha vibaya, kukudhalilisha mbele ya watu.
Mimi niko sawa. Sawa, mimi niko sawa. Nilikusamehe kitambo. Mimi yani nilijua tu si hali yako ya kawaida. Ndio maana nikavuta subra, nikakaa zangu huko. Cause ningekuwa vile after kunijibu vibaya, kwani mara ya kwanza. Mbona sikuenda?
Si unajua nakupenda sana.
Nalijua ndio maana nikang'ang'ana mimi.
Yaani unajua kupata mwanamke kama wewe ambaye anasimama naye kwa kila hali huwaga sio rahisi.
Usijali, mimi niko kwa ajili yako.
Na nilikuwa na wazo kidogo.
Naam.
Nilikuwa nafikiria tukirudi tupange mipango ya ndoa, tufunge ndoa ili tuweze kuishi tukiwa tumehalalisha kabisa. Unajua sitaki kuchelewa sana. Na sitaki kila wakati nakukosea.
Sasa ndio umejua wachelewa.
Naam.
Sasa ndio umejua wachelewa. Mbona mapema hivyo?
Sio mapema.
Ama mshtuko ndio umekufanya?
Siku hizi wanasema mapema ndio best.
Kwa hivyo mshtuko ndio umekufanya mpaka ujipeleke huko haraka.
Kama unajua sitaki mambo yaniharibikie, alafu maisha pia yenyewe siku hizi mtu akianza kukaa peke yake peke yake kuna vile mtu anaanza kuchanganyikiwa. Sitaki kuchanganyikiwa na maisha mimi.
Usijali kuhusu hilo swala tutalishughulikia, wacha tu sasa hivi tushughulikie mambo ya kazi na shangazi. Shangazi akiwa vizuri, unajua ndo furaha yetu pia. Mimi niko sina wasiwasi. Kila kitu acha tuone vile sasa tutang'ang'ana turudi mambo ya job, tuone venye job itaenda. Tuhakikishe tumemwacha shangazi yuko sawa kwa sababu ya hali zake na yeye, alafu kila kitu tutapanga, tutakuwa sawa. Mimi niko kwa ajili yako.
Sawa, mimi naomba tu kesho tutajiandaa. Kwa hivyo leo utalala hapa. Alafu kesho tutatoka naye.
Sasa mimi nilikuwa napendelea pengine tuendelee kwa sababu venye bosi alikuwa ananisumbua kule. Hatuwezi fikisha kesho.
Basi sawa, maanake mimi siwezi kukupinga mimi.
Ay, sawa, ni sawa.
Asante sana.
Acha tuende tu leo.
Sawa. Na vile vile pia naomba unisamehe kwa yote ambayo kwamba nimekuongelesha maneno machafu, nikakudhalilisha mbele ya watu.
Mimi niko sawa.
Naomba tu nisamehe.
Mimi nishakusamehe, mimi niko sawa sana.
Si unajua nakupenda.
Mimi niko sawa, sikuwa na sawa.
So shangazi alikuwa naomba tu turuhusu ili tuweze kurudi town, tuende tukaendelee kung'ang'ana.
Ni sawa mwanangu, lakini yale yaliyopita tuyasahau.
Usijali shangazi.
Tuyasahau.
Yaani wala tusijali.
Mwenyewe nilifanya hivyo lakini sasa hivi basi
Usifikirie sana. Mimi na Majaliwa tuko pamoja na tuko pamoja na wewe.
Ni kweli. Sasa hii yenye nataka nyinyi nendeni. Mjipange huko. Ukae ukifikiria huyu ni mtoto wa wenyewe. Jipange. Twende tukatoe pesa.
Ni kweli. Yaani mimi shangazi, kaa ukijua kwamba sina kinyongo chochote na wewe.
Ni sawa mwanangu. Ni sawa.
Sawa basi, mtatusindikiza hadi hapo chini.
Tuweke hapo chini.
Sawa.
Shangazi, mimi nitarudi.
Sawa.
Usiwe na wasiwasi.
Hapa ndo nyumbani.
Tunajua huku ndo nyumbani.
Msikae kimombasa huko mkasahau kabisa nyumbani.
Ndio, natusahau kabisa.
Na hawa na wewe ukienda hao si wasahau hao. Huyu mwanzo.
Sawa basi, mimi naomba tuende bro. Usijali, mimi nitakuja sawa? Tena tusijali.
Mbona huzunisha? Shangazi. Sasa tuende.
Poa bro. Nitarudi sawa? Yaani hata msijali, mimi nitarudi, nitakuwa na nyinyi sawa?
Lamu.
Asante shangazi.
Shemu wangu. Tarudi.
Basi urudi shemeji, maana wewe naye.
Tutarudi. Huyu ndo alikuwa anifanya sifike huko, lakini sasa hivi nampeleka moja kwa moja tuarudi.
Alafu mpeleke nduki yani.
Anti na ile yangu.
Sawa basi sawa. Kwaherini eh.
Safari njema.
Kwaherini.